Na visa vya maambukizi mapya ya virusi vya HIV vimepungua sasa katika kipindi cha miaka 6 kutoka 160,000 hadi 36,000, huku idadi kubwa wanaoishi na virusi hivyo wakitumia dawa za kupunguza makali. Hayo ni kwa mujibu wa takwimu za shirika la KEMFYA zilizozinduliwa leo na Wizara ya Afya kupitia idara ya NASCOP.
Ripoti hiyo iliyozinduliwa leo imeonyesha kuwa Kenya imepiga hatua kubwa katika kupunguza maambukizi mapya ya virusi vya HIV. Kupitia takwimu ya KEMFYA mwaka 2018, Kenya sasa imeorodheshwa katika nafasi ya 5 ulimwenguni katika maambukizi ya virusi kutoka taifa la 4 ulimwenguni.
And the participants were around between 15 to 0 to 64, that's 4,610 in the whole country.
Wakati huo huo, kaunti ya Homa Bay ndiyo yenye idadi ya juu zaidi ya virusi vya HIV nchini, huku kaunti ya Garissa ikirekodi idadi ya chini zaidi. Kaunti 5 zilikuwa na asilimia zaidi ya 9 ya visa vipya vya maambukizi ya virusi vya HIV. Kaunti hizo ni pamoja na Homa Bay, Kisumu, Siaya, Migori na Busia. Aidha, visa vipya vya virusi hivi viliripotiwa miongoni mwa vijana, huku serikali ikidokeza kuwa itajitahidi kuweka mikakati zaidi ya kuzuia na kupunguza idadi ya maambukizi miongoni mwa vijana nchini.
Adolescent and young persons, we have a challenge, and we are working towards to see how do we work around this group to ensure that they know their status as the first 90, put them in treatment, and as well achieve the viral suppression. Now note that
Vilevile, ripoti hiyo imeonyesha kuwa idadi ya maambukizi miongoni mwa wanawake ni asilimia 6.6 huku wanaume ikiwa asilimia 3.1. Kadhalika, idadi ya wanawake ni mara 3 zaidi kuliko wanaume kati ya umri wa miaka 20 na 34. Aidha, ilibainika kuwa wanaume hawajitokezi kujua hali yao ya virusi ikilinganishwa na wanawake. Ripoti rasmi inatarajiwa kuzinduliwa miezi kadhaa ijayo. Eunice Omolo, NTV, Nairobi.